Kutoka makao makuu ya PMBet mpaka hapa Kigamboni, Dar es Salaam, ambapo tumekuja kumkabidhi mshindi wa gari aina ya Nissan X-Trail ambayo ipo nyuma yangu hapa.
Kwanza mimi nilikuwa siamini, japokuwa kashinda yeye, lakini siku ya kwanza ambapo anapigiwa simu tumefurahi sana kiukweli. Napenda kucheza 7 Fruit hadi kindege anacheza. Bahati zipo jamani, sio uongo, ni kweli kabisa.
Promotion ya Royal Win Plus inaendelea kutoa magari mengi zaidi kila kukicha, lakini pia pesa taslim. Jisajili kupitia tovuti yetu pmbet.co.tz.
Leo Sarafina alikuwa na mahojiano kwenye kipindi cha XXL Clouds, lakini moja ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusu mahusiano yake na Eni Oluwa, rafiki wa mke wa Jux Priscilla, kwamba wapo kwenye mahusiano au la. Lakini pia Sarafina kitu ambacho alikifanya ni kumpigia Eni Oluwa mwenyewe ili aweze kujibu hilo swali kuwa wapo kwenye mahusiano au hapana, na kusema kuwa wanakuja na EP kama ilivyokuwa kwa Jux na Priscilla. Tumsikilize Eni akijibu juu ya penzi lake yeye na Sarafina.
Is it true kwamba una mahusiano ya kimapenzi na rafiki wa mke wa Jux Prissy, lakini pia muigizaji, content creator na producer wa Eni Oluwa? Ni kweli kwamba una mahusiano naye?
Au ampigia yeye mwenyewe Eni ndo athibitishe.
Eni ndo atuambie.
Hapa Sarafina hapa kidogo.
Unajua
yule labda ameshapeleka barua hivi tunavyozungumza huwezi kujua.
Mambo ya barua tena kaka.
Wewe mpaka mama yake anamfahamu ujue Fina.
Usiniambie.
Nafikiri labda yeye anaweza kajibu.
Mpigie ajibu.
Eni, tunaomba.
Shout out to Eni.
Bana, by the way, Eni alikuwa live kwenye Instagram wakati tuko live, alikuwa live kwenye TikTok. Yaani mtu fulani hivi anamfuatilia Sarafina. Wameimba wimbo wa taifa pamoja, akamkremisha mwenzake wimbo wa taifa.
Tuasiangalie mali zake. Haya, shout out sana kwa
Yupo live.
I'm doing an interview.
Where?
At Clouds, at Clouds. Clouds.
Let me see.
Oh yeah.
Here, say hello.
Hi. Hello.
Oh, Nina.
Hi.
Umeona sasa?
You look just fine.
Hata kuna kwenye makeup.
Eni, there's a question. There's a question that's raised on XXL because after Phina's performance, she did mention EP 2025?
2027.
2027, right.
That was
And obviously you guys do look like you're in some sort of relationship, and people, Tanzanians, would like to know for sure, are you guys dating?
This one is on you.
Wait, do you, Phina, no, Phina, let me see you, let me see you.
Well, I couldn't, I'm not going to die alone. This is on you. It's on you.
Let me tell you something. I wish I could say it in Swahili, but you know, nawapenda Phina.
Mina is going to translate. Mina is going to translate.
Okay, so I'm going to say nakupenda Phina. I don't know if that makes sense.
Yeah.
Let me tell you, special, make it special, and not this is too ordinary. When we want the world to know, we want the world to, we'll make the world know.
Yeah. You already kind of said something.
Yeah, but let me tell you something. Yeah, but EP 2027.
Wow.
When
Kula pilau.
Phina, it depends. All of you help me beg Phina, because Phina is stubborn. Phina is stubborn. She's not gentle. She has not promised to make me pilau before. So until I taste Phina, until I taste the pilau, then I'll be able to judge.
Oh yeah. Nice. You have to taste the pilau first.
Kachumbari. You know, food is important, so I need to be sure.
Maana anakula huyu.
Well, I come from like a tribe that can cook really well. I'm a Sukuma, so
yeah.
You said so, but no words.
No,
Phina is from Rock City, Mwanza. Do you know to cook ugali?
I know how to cook ugali, but the Phina, but I will cook for Phina either way. I cook for the ones I love, so I'll cook for Phina.
Oh yeah.
Where did you guys meet?
Yeah.
Where did the two of you meet?
Where did we meet, Phina?
Yes.
We met in Tanzania.
Yeah.
How long ago was this?
I was driving in Tanzania, and Phina was running after the car. Oh my God!
Oh no! No, that's not what happened.
And I said, "Wait, wait, who is that girl running? Stop the car, stop the car."
No, you're not lie.
Drove
You're lying. You're lying.
And I said, "Do you want to hop into the car?" And she said yes. So I opened the door and allowed her coming. And since then, she has been stuck on me.
Oh no, this guy's lying. You're lying.
Okay.
All right. How many kids are you two going to have? How many kids are you guys going to have? Have you had that discussion yet?
Oh my God. Mina.
Hey, is this your family?
Apparently, yes.
Am I family tradition now?
Yes.
Yes.
Is this the interview?
Tanzanians are all families.
Yeah.
How many kids are you guys planning to have?
Me, I want to have two children, a boy and a girl. So
Exactly.
Two children.
Ah, natamani kuwa na watoto wawili.
So
In this economy.
Wait, what do you mean this economy? We are capable, we can provide. That's what we do.
Okay. I'm safe, guys. I think I'm very safe.
Kwa hiyo mapenzi ni shata shata.
Mina has so much.
Any you're confirming that
Very big. I have four bedrooms, so there's enough space.
Uh-oh.
Right, and you're confirming that you love Phina, so there is something that's going on between the two of you.
Oh my God, Mina.
Hey, I love Mina. Mina.
Ah, ah, wewe, wewe.
Mina is lying.
Yomba.
Putting me on the spot.
Anaenda spidi sana. Apate pisi mbili. Kwa wakati mmoja.
Well, you have to say goodbye to him because, hey.
Where everybody, where?
Eni, thank you so much for your time, my brother.
Okay, my G's, I agree to you.
I appreciate that, I appreciate that. Ah, no, I say imebidi tumwambie tu Eni aende maana anataka kuchukulia dada zetu wawili right in front of our eyes.
Bwana.
Kwa Kiswahili unawekaje? Right in front of our eyes.
Mbele ya macho yetu.
Mbele ya macho yetu.
Yaani ni kama anaingia anatoka na confirm anakataa. Umeona, lakini anasema mimi nampenda sana Sarafina. Ndio kati ya kitu cha kwanza alichokisema, mimi nampenda sana Sarafina. Baadaye kaingiza utani hapo kwamba sijaonja pilau la Sarafina na sijui nionje pilau lake ndio ni confirm kwamba, lakini of course wote wawili wameshikilia hiyo
EP 2027.
EP 2027. Kwa hiyo inaonyesha kwamba harusi tunayo.
Inshallah.
Na nikamchapa swali moja la mtego kwa haraka haraka kwamba wewe na Sarafina mmeongea mnataka watoto wangapi? Unajua mapenzi yakianza pale lazima yani unakaa juu ya friji miguu juu unapiga story kwamba
Mtoto wa kwanza wa kiume ili amlinde dada yake.
Inaonyesha hayo mazungumzo tayari kwa sababu Eni ameconfirm kwamba angependa watoto wawili na Sarafina, umeona, na Sarafina kaitikia yes exactly, mmoja wa kiume mmoja wa kike.
Tunamuulizaje?
Kwa hiyo tosha kusema jamani tuna shemeji huko na Nigeria.
Eni anajua ni ng'ombe wangapi?
Alafu unajua huyu ni Msukuma ujue. Kwa hiyo yani ng'ombe ni kitu cha muhimu.
Ukiwa kama kaka yake sasa.
Sasa hapa nataka niongee sasa.
Ongea kama mtu.
Kama kaka yake na Phina.
Wakisukuma sasa na wewe ili tukae sawa. Alafu unapiga
Ndio hiyo hiyo lafudhi. Kisukuma juu, Msukuma mjini, endelea.
Nitaweka subtitle. Mimi nitaweka subtitle, wewe endelea.
Aise.
Mnataka ng'ombe wangapi?
Tole ng'ombe tole taka ng'ombe 80,000.
Ng'ombe Utakausha Nigeria mkubwa.
80,000. Ndio sasa wake ndo wake inabidi ajipange.
Eni comes from a very Odogu tribe.
Oh,
Professor family, he says.
Ah, kwa hiyo familia nzuri.
So, hiyo sio shida zake.
Vitu vidogo vidogo, vitu sio
Ataleta ng'ombe.
Sio shida zake.
Ila unaonekana umefall in love sana mpaka una glow yani. Yani hujawahi kupenda hivi yani.
Jamani.
Mapenzi ni mazuri.
Ongezee hisia. Na joto.
Bana, muongezee hisia pale. Bana, Phina amefanya Double XL Unplugged leo, noma sana.
Ah, hivi ni saa 10 tayari.
Umesahau eh? Haya, tushushe na Castle Lite maana naona njia tumeamua tubaki wenyewe sasa.
The extra call refreshment.